Kwa majina naitwa Chizila Mpepo, ni mtumishi wa wakala vipimo katika kituo cha uhakiki Misugusugu. Tupo hapa maonyesho ya Nane Nane kukutana na wakulima ambao ni wazalishaji huko mashambani. Tuko pia hapa kutoa elimu kuhusu vipimo katika nyanja zote mbalimbali. Wakala wa vipimo inahusika pia katika uhakiki na ukaguzi wa vipimo kama matenki ya malori, mita za maji na pamoja na mita za umeme. Katika mnyororo mzima wa uzalishaji wa mazao kutoka shambani ili kuongeza thamani, vitu hivi pia huwa vinahusika katika kuongeza thamani ya mazao haya pamoja na vitu vingine vyote vinavyozalishwa kutoka mashambani. Vivyo hivyo, wakala wa vipimo inahusika katika kwa namna moja au nyingine katika kuongeza thamani ya mazao haya kupitia vipimo hivi ambavyo ni upimaji wa mita za umeme, kuzihakiki kwamba wakulima hawa wanapata units zilizo halali kupitia mita zao za umeme. Pia katika matumizi ya mita za maji ambayo huwa wanayatumia katika nyanja mbalimbali za umwagiliaji mashambani kama kilimo cha umwagiliaji na matumizi mengine, mita hizi zinatakiwa zitoe kipimo ambacho ni sahihi, ambapo wakala wa vipimo huhakikisha kwamba vipimo hivi vinakuwa sahihi. Pia katika usafirishaji wa mafuta kutoka Dar es Salaam na kwenda katika sehemu mbalimbali ambapo ni sehemu za mashambani, na wakulima hawa hutumia vyombo mbalimbali katika mnyororo mzima wa uzalishaji wa mazao. Matenki haya yanatakiwa yakaguliwe ili kupata kipimo halisi na cha uhakika kutoka katika matenki haya. Vivyo basi, kwa mujibu wa aliyoyasema Mheshimiwa Rais kwamba kuna siku mbili zilizoongezeka katika siku hizi za kusherehekea wiki hii pamoja na siku hii ya wakulima, tupo katika banda letu la vipimo na litakuwepo ili kuendelea kutoa elimu hii kwa wakulima na watu wengine wote wanaohusika katika sehemu mbalimbali, kumaanisha kwamba wafanyabiashara wanaonunua mazao haya, pia na hao wakulima wenyewe wanaozalisha mazao haya waweze kufika pia bandani hapa wakala vipimo na kupata elimu ya namna ya matumizi ya vipimo sahihi katika shughuli zao. Kwa upande wa wafugaji, wakala wa vipimo inahusika pia kwa namna moja au nyingine katika kuhakikisha kwamba katika kuongeza thamani ya mazao yao wanayozalisha, nikimaanisha kwamba aidha ni ng'ombe, mbuzi au samaki, basi wanapowauza samaki hawa aidha ni wameongezewa thamani au wakiwa bado hawajaongezewa thamani, watumie kipimo ili kupata thamani halisi ya wanachokizalisha, nikimaanisha aidha ni wanyama hawa, kama ni ng'ombe basi wawapime ili kuongezea thamani, namaanisha kwamba aidha watauza kama ni nyama, basi waweze kuipaki katika kipimo ambacho ni sahihi.